Ebane, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, hii ni KC1. Subscribe na kucomment. Leo Kinshasa, ubalozi wa Rwanda umevunjwa na kuchomwa moto na baadhi ya maubalozi mbalimbali. Vijana wamechachamaa, vijana wa Kikongo wamesema huu ni ushenzi na ni ujinga, hatutaki tena ujinga, waende kwao. Tulimalizana nao kwa muda mrefu. Maandamano haya ambayo serikali imeingilia kati, polisi, lakini haijafaulu chochote kile, kwani vijana wamejizolea mahali, ofisi ya Rwanda yote imetupwa chini, ya Ufaransa, Ubelgiji, na bado wanaendeleza mashambulizi kwa niaba ya kulipiza kisasi kwa kile wanachodai. Wanazidi kuonewa na Umoja wa Ulaya upo, wanazidi kuonewa na Rwanda ipo, ofisi zake zipo pale, wanazidi kuonewa na Marekani yupo, Ufaransa yupo, Ubelgiji yupo, wana kazi gani? Kenya yupo, Uganda. Sasa vijana wameingia mtaani, wamesema kwamba liwalo na liwe, wako tayari kupambana kwa niaba ya nchi yao. Inanikumbusha kitu kimoja. Hii inakumbusha nchi zile ambazo zilipitia katika maafa makubwa. Hebu angalia moto kwenye ubalozi huu wa Rwanda. Wamefanya mashambulizi makubwa. Target yao kubwa ni kutaka kumuondosha Mnyarwanda ndani ya Kongo na kutokumpa nafasi. Felix Tshisekedi hajawa na la kuongea mpaka sasa hivi, ila watu wamefanya umafia na uporaji mkubwa, kwani wamesema hii chance tulikuwa tunaitafuta kwa muda mrefu, leo hatuwezi kuacha chochote kile, kwa sababu huu ni ushenzi na ni ufedhuli ambao wazungu wanakuja kutufanyizia. Tunakaa na maofisi, tunakaa na vitu mbalimbali, lakini leo tunaendelea. Polisi wamejaribu kuziba sehemu mbalimbali, kupambana na watu mbalimbali, lakini hawajafaulu kwa sababu ofisi zimeshambuliwa vibaya kama unavyoona hapo mawe, na vijana waliamua kuchomoka, kila mtu na cha kwake. Angalia vituko vilioko hapo, vijana wameamua kuchomelelea kabisa, wanaondoka na ma TV, wanaondoka na kompyuta, wanaondoka na mifuko ya maji kwa niaba ya kusema kwamba tumekuja kuharibu ofisi hii na hatutaki ubalozi wa Rwanda. Yaani kwa kitu hiki kitakwenda kuonesha sura nyingine tofauti. Wakongo kwa sasa hivi wanaamua kuipambania nchi kwa njia yote. Ule akiwa ameenda zake na friji kwamba hii ni mali yetu sisi, hatuogopi. Wanakwenda na mameza, wanakwenda na vikabati. Lengo na madhumuni ni kutaka kumuondosha Mnyarwanda. Hii imeleta historia fulani sana ambayo inakwenda kuumiza wananchi wa Kongo kiasi kikubwa. Vijana wanaumia. Kwa kweli vijana wanaumia, vijana wanazidi kuwa kwenye mateso makubwa, na hali kama hii inaonesha kwamba Wakongomani wamezidi kupagawa, wamechanganyikiwa, kwa sababu hii inakuwa na masikitiko aina yake. Hebu angalia miaka nenda rudi, Kongo imepitia vitu vingi, Kongo inapitia vurugumai ambazo hazieleweki, kiasi kwamba polisi na wananchi wanazidi kupambana kwa sababu ya hawa wanatetelea kwa kuonesha ulimwengu kwamba polisi walikuwa upande wake, lakini ni mojawapo ya advantage kusema kwamba endeleeni na mashambulizi, sisi tuko nyuma yenu. Kitu kama hichi jameni, Umoja wa Ulaya, nchi mbalimbali, wao wanaendelea kukaa kimya, huku Kongo inaendelea kunyanyasika na Rwanda. Pia wao ndio wafadhili wakubwa, na ndio maana watu wakasema sasa ushenzi huu hatuutaki. Mtazamaji na msikilizaji, KC1 haikukutupa sana. Hapo ni mjini Kinshasa, katika nafasi ile inakwenda kuonyesha kwamba ubalozi huo umevunjwa na umeendelea kuonyeshwa kwamba hatutaki Mnyarwanda kupata nafasi kwenye. Angalia ulinzi ulivyosheheni ndani ya mji wa Kinshasa. Ulinzi wa majeshi umekuwa ni mkubwa, lakini hauna suluhu yoyote ile, kwa sababu kila kitu kina wakati wake na watu wanazidi kujifunza watumie mbinu gani ya kuweza kukabiliana na mambo kama haya, na walikuja kuona kwamba mbinu kubwa ni kuonesha upambanaji. Hatutaki Rwanda, hatutaki Ufaransa, hatutaki Ubelgiji, hatutaki Kenya na Uganda ndani ya nchi hii. Tanzania bado hajatajwa kwa sababu Tanzania sio wagomvi wa DRC. Burundi hajatajwa kwa sababu Burundi sio wagomvi wa DRC. Ebane, endelea kusubscribe na kucomment. Ofisi ya Rwanda, ubalozi wake ndio huo umekwenda kushambuliwa na wananchi. Hawautaki na hawataki kusikia jina la Rwanda ndani ya DRC. Subscribe na kucomment. Hii ni KC1.